Tupo kwenye maonesho ya 32 ya Nanenane hapa katika viwanja vya Nanenane katika jiji la Dodoma, na moja kati ya taasisi ambazo zimeshiriki katika maonesho haya ni taasisi ya Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA, na wao pia ni miongoni mwa taasisi za serikali ambazo zimeshiriki maonesho haya ya 32 ya Nanenane ambayo yana hadhi ya kitaifa na kimataifa. Nimebahatika kuwa na ndugu yetu CPA Salmin Yusufu Malole. Huyu ni mkurugenzi wa huduma za mamlaka ya PPRA na tuko naye hapa kwenye banda hili la PPRA. Tuzungumze kwanza kwa ujumla wake, kwa nini PPRA imeshiriki maonesho ya Nanenane kwa mwaka huu 2025?
Tuko hapa kwenye maonyesho ya Nanenane kwa mwaka 2025 kuja kuzieleza fursa ambazo zinapatikana kwenye sekta ya ununuzi. Ununuzi na Nanenane ni vitu viwili ambavyo vinaingiliana, kwa sababu unapoongelea kilimo, uvuvi na mifugo, kuna fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika ununuzi katika eneo hili hapa, na fursa hizi hapa zinapatikana kupitia mfumo wetu wa NeST. Tunawakaribisha sana Watanzania waje wajifunze kuanzia hatua ya kujisajili mpaka hatua ya kupata tenda mbalimbali ambazo zinahusiana na maeneo ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Pengine Mtanzania anaweza akajiuliza kwamba ni fursa zipi hasa ambazo zinapatikana kwenye sekta ya kilimo, uvuvi pamoja na ufugaji kwenye hii sekta ya ununuzi wa umma.
Kupitia mfumo wetu wa NeST kuna wazabuni mbalimbali ambao directly wako linked na mifugo, wako linked na kilimo, wako linked na uvuvi. Kwa hiyo kwa Watanzania kama Watanzania, kuna taasisi za umma pia ambazo ziko linked, ina maana wanatakiwa wapite kwenye mfumo wetu wa NeST kwa ajili ya kupata tenda mbalimbali za serikali zinazohusiana na masuala ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Bilioni 16 mpaka sasa hivi zimeshatoka kwa ajili ya makundi maalum. Tuzungumze hapo kuhusiana na fedha hizo ambazo zimetoka na namna ambavyo mnaendelea kupambana kuhakikisha kwamba mnafikia makundi mengi ambayo yapo kwenye hayo makundi maalum.
Sheria mpya ya ununuzi kwa mwaka 2023 na kanuni zake imekuwa introduced. Kwa hiyo tunaona kwamba ni fursa kwa Watanzania waje wajifunze. Kwa mfano, kuna ishu ya makundi maalum. Ina maana ukija hapa kwenye banda letu utakuja kuelimishwa unazipataje hizi fursa ambazo kiasi cha fedha ambazo umezitaja hizo hapo wanaweza wakapata na wakafaidika nazo.
Bajeti tumeona imeongezeka, bajeti ya serikali mpya imeongezeka. Mipango ni nini hasa kuhakikisha kwamba mnawafikia Watanzania wengi zaidi ili na wenyewe waweze kupata fursa hii ya ununuzi wa umma?
Watanzania wengi bado hawajui fursa hizi zilizopo wakati huu hapa. Kwa hiyo sisi kama PPRA ndio maana hata hapa kwenye maonyesho tunatuona kikubwa ambacho tunachokifanya ni awareness. Watu wajue ni kiasi gani serikali ya Samia Suluhu Hassan imejipanga katika kuwasaidia Watanzania ili kuboresha uchumi wao.
Na mwitikio unauonaje?
Mwitikio naona ni mkubwa sana. Toka naingia kule population kwa mwaka huu ni kubwa sana, watu wamejitokeza, na sisi kama PPRA tunasema karibuni sana Watanzania ili muweze kujifunza fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye ununuzi. Neno la mwisho kabisa, kando ya kuwakaribisha hapa, mimi nawasihi Watanzania wachague viongozi bora kama kauli mbiu ya Nanenane ambayo inavyojieleza, wachague viongozi bora kwa maendeleo endelevu katika sekta ya kilimo, katika sekta ya mifugo na katika sekta ya uvuvi.